Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, Mbunge, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Katibu Mtendaji wa SADC. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote wa nchi wanachama wa SADC, makatibu wakuu wote wa nchi wanachama wa SADC, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi wanachama wa SADC wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, naibu makatibu wakuu, naibu makatibu watendaji na maafisa wote wa Secretariat ya SADC, viongozi wa serikali mlioko hapa, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Bonjour, bon dia, good morning. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kushiriki kikao hiki muhimu katika jumuiya yetu. Pia nitumie fursa hii kuwakaribisha waheshimiwa mawaziri na wageni waalikwa katika mkutano huu wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambao unafanyika kwa mara ya kwanza kwa njia ya kimtandao, yani video conferencing, na kushirikisha walengwa wote wakiwa kwenye nchi zao. Kipekee napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa SADC kwa kunialika kuhutubia hadhira hii adhimu ya nchi wanachama wa SADC. Asante sana Mheshimiwa Waziri, na nimeona teknolojia inafanya kazi. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, angependa kuongea nanyi siku ya leo. Hata hivyo, kutokana na sababu zisizozuilika, ameniagiza nimwakilishe na kuwasilisha salamu zake za shukrani na pongezi kwenu kwa pamoja kutokana na jitihada mlizozionyesha katika kufanikisha mkutano huu. Mheshimiwa Rais Magufuli ameendelea kufuatilia mkutano huu kwa karibu zaidi muda wote na kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwa kiwango kinachostahili. Kimsingi, anawatakia mkutano mwema na wenye tija kwa maendeleo ya kanda yetu ya SADC. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, imelazimu kuandaa mkutano huu kwa njia ya mtandao, video conferencing, kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na mawaziri wa afya wa SADC walipokutana kwa kikao chao cha dharura kilichofanyika hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, siku ya tarehe 9 mwezi huu wa Machi mwaka 2020 kwa lengo la kujadili mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19.
Becoming successful at the level which is required. And we wish you a good meeting, very effective one, for the development of the region of SADC.
Aidha, pamoja na mambo mengine, mawaziri wetu wa afya walishauri kuhusu umuhimu wa kupunguza mikutano ya ana kwa ana. Lengo lao ni kupunguza uwezekano wa maambukizi ya ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu COVID-19 ambao unasambaa kwa kasi kubwa sehemu mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na kwenye kanda yetu pia. Kwa niaba ya nchi wanachama wa SADC, nitumie fursa hii kuungana na ndugu zetu katika baadhi ya nchi wanachama ambazo tayari zimetangaza kuwepo maambukizi haya.
Besides other
Tuungane pamoja kumwomba Mwenyezi Mungu wakati huu wa mapambano dhidi ya COVID-19, pamoja na kuendelea kufuata taratibu za afya ili kudhibiti na kuzuia maambukizi haya. Hii ni vita kubwa ambayo itagusa na kuathiri maendeleo yetu kwenye ukanda wetu wa SADC, na ni lazima tupambane nayo kwa kufuata kanuni zote za afya ili kuondokana na kuendelea na maambukizi haya. Jambo hili tukilizingatia kwenye nchi zetu na kanda zetu litawezekana. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitaishukuru Secretariat ya SADC chini ya uongozi wa mahiri wa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, katibu mtendaji wa SADC na wasaidizi wake wote kwa jitihada ambazo wamefanya kuhakikisha kuwa mkutano huu unafanyika kama ulivyopangwa. Kipekee sana ninawashukuru wataalamu wetu wa TEHAMA wa Tanzania, Secretariat ya SADC na nchi zote wanachama kwa kuweza kufanikisha mkutano huu kwa kiwango hiki cha kimataifa. Hii imedhihirisha kanda dunia kuwa tunaweza. Hata hivyo, nataka kujaribu kama mtandao huu tunawasiliana kikamilifu. I want to try if the system is working effectively. Hello Mozambiki.
SADC and all member states for enabling that this meeting can take at this international level.
Eh, Mozambiki, eh?
This proves that that we are able.
Hello Malawi.
However, I also want to test
Oh, safi sana. Hello Lesotho.
communicating effectively. I want to try whether the system is working effectively.
Lesotho, Lesotho. Yes. Zambia, please. Oh, thank you. Namibia. Namibia, Namibia. Namibia, please. South Africa. Hello, South Africa. South Africa. Madagascar, please. Madagascar, please. Oh, thank you, thank you. Mauritius. Honorable Minister, Mauritius. Uh-huh. Botswana, Botswana, Botswana. Oh, thank you, effectively. Seychelles, Seychelles, Seychelles. Oh, thank you. Zimbabwe, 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 friends. Oh, thank you, thank you. SADC Secretariat, SADC Secretariat, SADC Secretariat. Oh, thank you, thank you. Again, South Africa. Oh, thank you. Again, Mozambique, Mozambique, Mozambique. Mozambique, please. Mozambique, please. Oh, thank you, thank you, thank you. Tanzania. Thank you, thank you, thank you. Nimefurahi kuona kwamba mtandao wetu unafanya kazi. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tangu Januari mwaka huu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na jitihada zake za kuhakikisha kwamba mahusiano yetu kwenye nchi hizi za ukanda wetu wa SADC unaendelea. Lakini pia tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipokabidhiwa wenyekiti wa SADC Agosti mwaka 2019, wakati wa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali za SADC, tumefanikisha kufanyika kwa mikutano mbalimbali ya kisekta kama ifuatavyo. Wa kwanza ni mkutano wa mawaziri wa SADC wenye dhamana ya mawasiliano, uchukuzi, TEHAMA na hali ya hewa.
The minister responsible
Mkutano wa pili ulikuwa mkutano wa mawaziri wenye dhamana ya maliasili na utalii. Mkutano wa tatu ulikuwa ni mkutano wa mawaziri wenye dhamana ya afya. Mkutano wa nne ni mkutano wa mawaziri wenye dhamana ya kazi na ajira. Na mkutano wa tano ni mkutano wa mawaziri wenye dhamana management ya maafa. Nyote mtakuwa mashahidi kuwa Pamoja na kuhakikisha mikutano hii inaleta matokeo yake yenye tija kwa jumuiya yetu ya SADC na kwa nchi zetu, tumeendelea kuimarisha undugu wetu na mshikamano wetu wa kikanda kwa vitendo. Hivyo basi tuendelee na umoja huu wa nchi zetu za SADC. Yako mafanikio tumeyapata katika miaka hii 40 ya umoja wa ushirikiano wetu. Tumeweza kufanya mambo mengi makubwa ya maendeleo kwa nchi zetu. Miradi mbalimbali ya miundombinu imeendelea kutekelezwa na tumeiwekea kipaumbele sekta ya viwanda ambayo ni nguzo ya msingi katika kusaidia kukua kwa uchumi wa kanda na wa kila mmoja wetu. Lakini vile vile masuala ya kijamii kama vile elimu, afya, jinsia na mazingira yameendelea kutekelezwa tena. Katika hili ni mnukuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa SADC, katika hotuba yake aliyoitoa wakati anakabidhiwa mwenyekiti wa SADC siku ya tarehe 17 mwezi Agosti 2019, alisema hivi, na nukuu, "Malengo ya umoja wetu kama alivyoasisiwa na wazee wetu wakati wa SADC inaundwa bado hatujayafikia, na iwapo juhudi za dhati za pamoja hazitachukuliwa itakuwa muda mrefu malengo haya kuyafikia." Mwisho wa kunukuu. Ni dhahiri kuwa tumeendelea kupiga hatua kubwa hadi sasa, lakini tunapaswa kuongeza kasi ya utekelezaji ili kuhakikisha kuwa malengo ya SADC yanafikiwa. Changamoto tunazozipitia ni nyingi, ikiwa ni pamoja na ufinyu wa bajeti, tofauti za kisera na kimkakati baina ya nchi wanachama, lakini pia gharama za kufanya biashara na ushiriki hafifu wa sekta binafsi. Aidha, jumuiya yetu kwa sasa iko katika maandalizi ya kuwa na mkakati mpya wa utekelezaji wa yale yote tunayoazimia kwa miaka 10 ijayo, yaani mkakati wa mwaka 2020 hadi mwaka 2030. Mkakati huu utahakikisha tunafikia malengo ya dira yetu ya SADC ya miaka 30 ijayo kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2050. Hali kadhalika, sote tunaamini kuwa mkakati huu mpya tunaojiwekea utazingatia changamoto hizi na nyingine nyingi ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Niwaombe na kuwasisitiza nchi wanachama kushiriki kamilifu katika kuhakikisha kuwa tunapata mikakati inayotekelezeka na inayozingatia mahitaji ya kila mmoja wetu na ya kanda kwa ujumla wake. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nitumie nafasi hii nizungumzie kidogo masuala ya ulinzi, usalama na demokrasia. Nyote mnafahamu kuwa SADC inaamini katika ulinzi, usalama, misingi bora ya kidemokrasia katika kutekeleza malengo yake. Masuala haya ni ya msingi na ndiyo yatakayowezesha kuendeleza mikakati yetu tuliyojiwekea. Na kwa msingi huo, na kama ilivyokubalika katika mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali, Tanzania kwa nafasi yake ya uwenyekiti imeendelea kupaza sauti ya kuondoa vikwazo kandamizi vya kiuchumi vilivyowekwa katika Jamhuri ya Zimbabwe. Aidha, tarehe 26 Oktoba 2019 lilifanyika kongamano la kihistoria hapa nchini lililowaleta pamoja wadau wa kimataifa na kimataifa na nchi rafiki kwa ajili ya kupaza sauti ya kauli moja juu ya swala hili. Mwitikio ulikuwa wa kuridhisha sana na tunaamini ujumbe uliwafikia walengwa. Ili tusiache hata mmoja wetu nyuma kipindi hiki tunapoelekea kutekeleza ajenda ya SADC ya baada ya mwaka 2020, yani SADC Post 2020 agenda, ni vyema tukaendelea kuwasemea wenzetu wa Zimbabwe katika majukwaa mbalimbali ya kikanda na kimataifa mpaka hapo vikwazo hivyo vitakapoondolewa. Hivyo basi, nami natumia jukwaa hili kupaza sauti dhidi ya vikwazo hivi vya kidhalimu ambavyo athari yake ni kubwa kwa uchumi wa ustawi wa Zimbabwe na Zimbabwe yenyewe kwa ujumla wake. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nikiwa nahitimisha hotuba yangu kwa kumalizia, ni matumaini yangu kwamba majadiliano na maazimio ya mkutano huu wa Baraza la Mawaziri yataisogeza mbele jumuiya yetu. Nimeona mna ajenda muhimu mbele yenu kwa ajili ya mustakabali wa jumuiya hii. Niwaombe sasa Mzijadili kama inavyostahili na kutoa mwelekeo wa kisera ipasavyo. Na ni matumaini yangu kwamba mwisho mwa kikao hiki mtakuwa mmeshachukua maamuzi yenye maazimio yanayoweza kutekelezeka. Niwakaribishe tena katika mkutano huu ambao unaendeshwa kwa njia ya mtandao kwa mara ya kwanza na kwa mafanikio makubwa ndani ya jumuiya yetu. Nichukue fursa hii kuwatakia majadiliano mazuri na mkutano wenye mafanikio makubwa. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, waandishi wa habari, baada ya kusema haya, ninayo heshima sasa pia kutamka kuwa mkutano huu wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kwa njia ya kimtandao ya video sasa umefunguliwa rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki SADC. Asante sana kwa kunisikiliza. Merci beaucoup, muito obrigado. Thank you so much.